Okay, hii hapa nyingine tena. Sasa picha linaanza, kuna dogo mmoja anaingia chumbani kwa wazazi wake. Cha kushangaza, kitandani anamkuta mama yake yuko na mwanaume mwingine. Akatoka haraka ili akamfuate baba yake na yeye aje aone. Mwamba akaingia, akakaa kitandani akiwa anashangaa nini kinaendelea hapa. Muda sio mrefu yule mwanamke akashtuka baada ya kumuona mume wake, akamwambia haraka yule mzee aliyekuwa amelala pale avae haraka aondoke. Mzee akajitupia magwanda haraka sana. Kumbe mzee ni mchungaji. Akatoka mbio. Baada ya muda yule mwanamke akastuka, kumbe ilikuwa ni ndoto. Akapiga ishara ya msalaba pale, akaendelea na maisha yake. Huyu bibi anaitwa Nonye, mume wake anaitwa Alex, halafu mtoto wao anaitwa Sonia. Siku iliyofuata Nonye alienda kumuona mchungaji yule yule aliyemuota kwenye ndoto. Kumbe wana uhusiano wa kimahaba. Mzee akamwambia, yani ungechelewa kidogo tu, mimi mwenzako hoi. Nonye akamwambia usijali, Alex ameshaondoka nyumbani, kwa hiyo kama vipi twende tukaenjoy. Mzee akaingia kwenye gari, safari kuelekea nyumbani. Nyumbani mizagamo ikapigwa vizuri tu, ng'ombe zeeki maini. Baada ya hapo bibia akaoga. Wakati huo mchungaji anajitupia magwanda yake. Baada ya hapo wakaa kuongea, huku kila mmoja anamsifia mwenzake kwamba kazi anaiweza. Wakiwa wanaongea, ghafla Alex na Sonia wakaingia. Mshtuko ulikuwa mkubwa. Sonia alijua kabisa kwamba mama yake na huyu mchungaji kuna kamchezo wanacheza, lakini Alex wala hakushtuka, pamoja na kwamba aliwakuta wako chumbani kwake. Mchungaji akamwambia Alex kwamba amekuja kwa sababu kuna kitu ameonyeshwa na Mungu. Ameota ndoto kwamba Alex akili imeruka, anatembea barabarani bila nguo huku anaokota makopo. Kusikia hivyo, Sonia akamwambia mchungaji, hayo makopo utaokota wewe, baba yangu hatachanganyikiwa. Lakini Alex akamwambia, tulia wewe mtoto, wakubwa wanaongea. Akamuuliza mchungaji kwamba sasa nifanyeje ili nisiwe hivyo? Mchungaji akasema kwamba inabidi ufunge na kuomba kwa siku 7. Baada ya hapo mambo yako yote yatakaa sawa. Alex akauliza kwamba kwenye hizo siku 7 vipi, mke wangu atanisaidia? Mchungaji akasema hapana, yeye atakuombea tu, kufunga utafunga wewe peke yako. Alex akakubali, mchungaji akajikataa. Huku ndani Alex akabaki na mpiga biti mtoto wake. Wakubwa wakiongea unakaa kimya, utanitia aibu kwenye watu wewe. Wakati huo huku nje Nonye alikuwa anamwambia bwana mchungaji kwamba yani leo kidogo tu tungekamatwa, lakini huyu hajui chochote. Muda sio mrefu Sonia akaja akawaambia kuna kamchezo na hisi mnafanya nyinyi, sina uhakika lakini nikijua mtaona moto. Akaondoka zake. Nonye akasema ah, mambo ya watoto haya wala usijali. Okay, kama kawaida hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Samro. Sasa kama bado hujasubscribe, usa subscribe button, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Twenzetu. Usiku wa siku hiyo Alex alikuja kuomba kwa mke wake apewe kidogo mizagamo fulani hivi kama wanandoa wengine, lakini mke wake akamkazia, akamwambia wewe si uko kwenye maombi wewe? Ulisikia wapi mtu akiwa anafunga na kuomba anapewa mizagamuo? Wewe jikaze, siku 7 ziishe utapewa. Alex akasema kwamba bila hivyo apata lalika humu ndani, mambo yamekuwa magumu. Nani akasema kwanza ngoje tuombe, amka tuombe, rabababababa, Holy Ghost fire fire fire, ili mradi tu kumkata mzuka mshikaji. Nonye hakutaka kufanya chochote kwa sababu hamu zote amezimaliza mchana akiwa na bwana mchungaji. Mwamba akamwangalia Dula pale ndani. Dula haelewi, Dula amechachamaa, lakini hana namna, ndo amenyimwa. Leo Sonia alimfuata baba yake na akaamua kumwambia ukweli. Akamwambia nahisi kwamba mama na mchungaji wanavunja amri ya 6. Alex alishangaa sana kwa sababu yule ni mchungaji ambaye anamheshimu sana na anamwamini, lakini pia anamwamini mke wake. Akamwambia Sonia hicho kitu hakiwezekani, yule ni mchungaji, alafu jifunze usiwaseme wachungaji vibaya. Sonia akamwambia usikii? Haya, shauri yako. Siku iliyofuata Alex alikuwa kazini. Bwana mchungaji naye akatumia nafasi hiyo hiyo kuja kuonana na Nonye. Mzee akauliza vipi, huyu jamaa hajataka mizagamuo? Nonye akasema kwamba alitaka lakini nikamkazia. Kumbe wakati wao wakiongea, Sonia alikuja akajificha nyuma ya kochi, akawa anawasikiliza kila wanachokizungumza. Mara kidogo mchungaji na Nonye wakataka kupigana mabusu pale. Sonia akawaambia nawaona nawaona na nimesikia kila kitu. Wakataka kukuepesha mada kwa sababu wanajua ni mtoto atasahau, lakini Sonia akasema siwezi kusahau, lazima nimwambie baba kila kitu, nimewaona. Muda sio mrefu Alex naye akaingia. Alivyoingia mchungaji akajifanya alikuwa anapiga maombi pale, yani ni wingu linashushwa. Lakini Sonia akamwambia baba yake kwamba hawa watu wanakuzunguka, mke wako ni tapeli na huyu mchungaji ni mwongo. Sonia akasema huyu mtoto ameanza kukosa adabu, anawezaje kumwambia mtumishi wa Mungu vitu kama hivi? Sonia akasema hakuna utumishi hapa, nimeona mlichokuwa mnafanya. Lakini Alex hakutaka kumsikiliza mtoto wake, akamchukua akampeleka ndani, alafu akarudi, maombi yakaendelea pale.
Baada ya maombi kuisha, mchungaji akaondoka zake. Na hapo ndo Alex akaanza kumlaumu mke wake. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Unashindwa kumlea mtoto wako vizuri mpaka anaanza kumletea mchungaji tuhuma za ajabu namna hii. Nonye naye akamwambia hata wewe ni mwanao huyo. Wewe kimekushinda nini kumlea vizuri? Hapa yani kila mmoja anamlaumu mwenzake. Nonye akamwambia Alex kwamba kwanza haya mambo yametoka kwenye familia yenu, kwetu hayapo. Unaniambiaje wewe mwanamke? Umeanza kunipanda kichwani, si ndio? Alex alikuwa na hasira sana. Lakini Nonye naye akamwambia kwani utanifanya nini? Utanifanya nini? Jioni ilivyofika saa 12, Alex akamwambia mke wake kwamba ndo muda wa kufungulia huu, saa 12 sasa hivi. Nimeona kuna chakula kwenye friji, nifanyie mpango basi angalau nipoze njaa. Lakini mke wake akamwambia kwamba hicho chakula sio cha kwako, hicho chakula nakipeleka kanisani. Alex alishangaa, kanisani unapeleka chakula cha nini? Mke wake akamwambia kwamba nilimwambia Mungu kwamba akinijibu maombi yangu fulani fulani hivi nitampikia chakula nimpelekee. Kwa hiyo hicho chakula anakwenda kula Mungu, wewe angalia utaratibu wako mwingine. Yaani nyumbani kwangu ninyima chakula mimi, nakwenda kukila hicho chakula na wewe utajua mwenyewe. Yaani humu ndani ni full tough run. Usiku muda wa kulala ulivyofika, Alex akaanza kubembeleza tena apewe haki yake ya ndoa. Leo tena mambo yalikuwa magumu. Nonye alikuwa yuko busy kwenye simu yake, muda wote anachati na bwana mtumishi. Alex akasema kwamba hii ni haki yangu, mbona mahari nililipa yote, wewe ni haki yangu. Lakini mke wake akamwambia kwamba ukimaliza kupiga kelele kaa kimya. Mwamba akasema hunijui wewe, kama huwezi kunipa kwa hiari basi nitachukua cha nguvu. Yaani utaki utanipa, utaki utanipa. Alex alivyotaka kutumia nguvu, mke wake akamrushia pembeni, alafu akaondoka zake. Mwamba akabaki na hali mbaya pale. Siku iliyofuata Alex alikuwa ameenda kazini. Sonia akaja akamwambia mama yake kwamba anaomba ruhusa aende kwa rafiki yake akafanye homework yake huko, atarudi jioni. Lakini bi mkubwa akakataa. Muda sio mrefu wakasikia mlango unagongwa. Kufungua, kumbe ni bwana mchungaji amekuja kukibariki kitanda kama kawaida. Bwana mtumishi akasema kwamba alikuwa amekuja kwa ajili ya ile ratiba ya maombi ambayo walikuwa wamezungumza mwanzo. Dogo akamwambia leo huingii. Muda huo huo Nonye akabadilisha mawazo. Akamwambia Sonia kwamba ulikuwa unataka kwenda sehemu, nenda ukacheze utarudi baadaye. Lakini dogo akakaza, akasema siendi kokote. Ulinikataza nisiende, kwa hiyo siendi kokote. Leo mipango yenu imekwama. Nonye akamwambia mchungaji kwamba inabidi hayo maombi waahirishe wafanye siku nyingine. Mchungaji akaondoka. Sasa siku zote mchungaji alikuwa anapenda sana kumpigia simu Nonye bila kujali kwamba huu muda mume wake atakuwepo wala nini. Na mara zote Nonye akipigiwa simu alikuwa anakaza, hapokei. Leo simu ya Nonye ilikuwa inaita sana, lakini muda wote anaikata. Baada ya kuona imeita sana, ikabidi achukue aende akaongelee chumbani. Alex akabaki anaongea peke yake pale kwamba imekuwaje siku hizi simu inaenda kupokelewa chumbani, huyu mwanamke ana shida gani? Lakini majibu hakuwa nayo. Hakuwa anaamini kabisa kwamba mke wake anaweza kumsaliti. Lakini Sonia alikuwa anajua kila kitu, akasema ipo siku utaelewa wewe. Leo Sonia akaanza kufungasha mizigo yake kwamba anataka kuondoka. Akasema amechoka kuishi na mwanaume hivi hivi. Mwanaume gani hana mahaba? Yaani haenjoy maisha hata kidogo. Kwa hiyo bora aondoke akafanya maisha yake sehemu nyingine. Alex alijaribu kumbembeleza lakini aliwekwa banz akaangukia pembeni. Nonye alikuwa ameamua. Alex akasema wewe huwezi kuondoka kwenda kokote, wewe ni mke wangu, utabaki hapa. Akiwa amemshikilia ili asiondoke, bwana Alex alibondwa akaangukia pembeni. Muda sio mrefu akashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto bwana, lakini ndoto yenyewe kama ukweli vile. Mke wake naye alivyoshtuka, Alex akamsimulia kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yaani hii ndoto kama ukweli vile. Mke wake akamwambia acha utoto wewe, hiyo ni ndoto tu, haina ukweli wowote. Alex akasema wewe hujaona wewe, yaani mambo yalivyokuwa yanakwenda kama ukweli vile. Lakini Nonye akamwambia kwamba hiyo ni ndoto tu, mimi ndo mke wako na hakuna sehemu nitaenda, mimi na wewe tutabanana hapa hapa. Pamoja na kuambiwa vile, Alex alibaki na mawazo sana kwa sababu ile ndoto imemshtua vibaya mno. Leo Alex alikuwa amekaa na mke wake sebleni. Alex akamwagiza mke wake maji ya kunywa. Nonye alivyotoka tu, simu yake ikaingia meseji. Alex akachukua ili aone nani anamtafuta mke wake. Akakuta namba imeseviwa huduma kwa wateja. Lakini cha kushangaza, meseji ya huduma kwa wateja ilikuwa nasema kwamba nimekumisi sana mpenzi, natamani sana nikuone unipe mambo yangu. Alex akashangaa inakuwaje huduma kwa wateja wanamtumia meseji kama hiyo. Mke wake alivyorudi tu, ikabidi aulize kwamba imekuwaje huduma kwa wateja wamekumisi wewe, una biashara gani na hao watu? Nonye akasema kwamba inawezekana wamechanganya. Akasimama akaondoka. Alex alibaki na maswali mengi sana pale, haelewi nini kinaendelea. Muda sio mrefu Nonye akatoka akasema nataka kwenda kanisani. Alex alishangaa sana, unaendaje kanisani wakati leo ni Jumamosi wewe? Nonye akasema kwamba hakuwa na muda wa kwenda kanisani wiki nzima, Kwa hiyo ndio maana ameamua kwenda leo ili afidishie muda ambao hajaenda kanisani. Mwamba akasema, wewe mwanamke unataka kunipanda kichwani. Ibada gani unakwenda wewe? Leo hakuna ibada yoyote. Wewe utaniambia unataka kwenda wapi? Nonye alikuwa anamwangalia kwa dharau sana. Akamwambia, wewe ongea unavyojua, lakini ukimaliza mimi naondoka zangu. Alex akamwambia kwamba leo hakuna sehemu utaenda. Tutakaa hapa mimi na wewe. Hakuna sehemu utaenda. Umeshaniona mimi kama zoba eh? Sasa leo nitakuonyesha. Nonye akamwambia kwamba kama uniamini basi nenda kavae shati twende wote kanisani. Maana yake hapo ulipo, mara yako ya mwisho kwenda kanisani ni wakati mtoto wetu anabatizwa. Mpaka leo hujawahi kukanyagisha miguu huko. Mwamba akasema, unanionaje wewe? Unataka niende ndani ili utoke uondoke? Hakuna sehemu utaenda. Kikaumana pale. Nonye akavua kiremba na lile wigi. Akasema, unataka kunifanya nini wewe? Kama wewe kweli mwanaume niguse. Wakakamatana pale, vita ikawa kali. Nonye akakimbilia laptop ya Alex. Akasema, ukinigusa tena naivunja hii. Alex alivyowaza kwamba biashara zake zote ziko humo ndani, ikabidi tu awe mpole. Akamwambia, sawa bwana, kama unataka kuondoka wewe nenda, lakini ukitoka humu ndani usirudi. Mwanamke akaondoka zake. Sasa leo Sonia alikuwa anatoka shule kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani mazingira hakuyaelewa. Kwa hiyo akachukua simu akatoka nayo nje. Akampigia simu baba yake. Akamwambia, baba wahi nyumbani haraka, nyumba inaungua. Kusikia hivyo mzee alikuja mbio sana, lakini alivyofika nyumba ilikuwa haiungui. Lakini alivyoingia chumbani akamkuta mke wake amelala na bwana mchungaji. Jicho lilimtoka na hakujua cha kufanya. Muda sio mrefu wahalifu wawili wakakurupuka. Sonia alijaribu kujitetea lakini hakueleweka. Mchungaji ikabidi tu aseme ukweli. Akasema, mimi na mke wako tumekuwa na uhusiano kwa miaka sasa, na kwa jinsi mambo yalivyo inawezekana hata huyu mtoto sio wa kwako, ni wa kwangu. Hapo Alex ndo alizidi kuchanganyikiwa. Dogo mwenyewe akakataa, akasema wewe huwezi kuwa baba yangu, baba yangu ni huyu hapa. Lakini bwana mchungaji akasema huo ndo ukweli. Alex hakutaka story na mtu, akamtimua bwana mchungaji pamoja na Nonye mule ndani. Hiyo yote ya kutosha. Alivyomwangalia Sonia akakumbuka maneno ya mchungaji kwamba huyu sio mtoto wake, na yeye akamtimua mule ndani. Kwa hiyo yeye ndo akabaki na mzigo wa machungu. Sasa hapa ndo movie inaishia. Movie inaitwa Holy Taboo. Link ya movie husika nimekuwekea kwenye description. Sasa kwenye comments utaniambia, hivi inawezekana kumsamehe mwanamke ambaye amekusaliti kwenye ndoa? Usisahau kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili kila ninapoweka movie mpya wewe uwe wa kwanza kuipata. Kama bado hujajiunga na group letu la WhatsApp, tuma neno niunge kupitia hii namba sasa ili uwe wa kwanza kupata movie recap kali kama hizi. Lakini pia usiache kuangalia video zetu zilizopita na zinazokuja. Mimi ni Samro sasa, na hii ni The Scenes.